Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Utukufu Islam, na kusieni kama nami ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake yote ambayo ametuamrisha na kujiepusha na makatazo ambayo ametukataza. Watukufu Islam, tukiwa tunakabiliwa au tunakaribiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumeonelea tukumbushane kuhusiana na malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala katika kutubainishia miongoni mwa malengo ya Ramadhan ametueleza ndani ya kitabu chake kitukufu kama alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, makhsusun lilmu'minin, sifa hii ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ni maalum kwa ajili ya wale watu ambao wamemwamini Mungu, yani wamemkubali yeye Mungu ipasavyo. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tutofautishe kati ya muumini na Muislamu. Hawa ni watu tofauti, na ndio maana Mungu alipoileta amri hii ya ibada ya kufunga amehusisha waumini maalumu, hakusema ya ayuhal muslimun. Hapa ndugu zanguni Waislamu, kuna jambo kubwa, kwa maana hao ambao wanaitekeleza ibada, ambao wataitekeleza ibada ipasavyo, ibada ya Mwenyezi Mungu ya saum, ni hawa ambao wamemkubali Mungu vizuri, ambao ni waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa sababu Muislamu yeye anakuwa ni Muislamu, Muislamu anakuwa ni jina wakati mwingine, lakini matendo yake, akhlaki zake zikawa tofauti. Kasabika Muislamu kwa sababu ya jina lake, kahesabika Muislamu kwa sababu ya kilma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini amali zake na matendo yake ni tofauti. Lakini muumini yeye ni mja ambaye ameikubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na akayakubali yale ambayo Mungu ametaka ayafanye na akajiepusha na yale ambayo Mungu ametaka ayawache. Huyo ndo muumini. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, Ramadhani inakuja hiyo, kwanza tujipange, tujiandae na tujiweke sawa katika sifa hii ya waumini, na sisi tuwe miongoni mwao, ili tulipate ile lengo la Ramadhan ambalo Mungu mbele anataka kulibainisha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu. Angalia lengo la kwanza ndugu yangu Muislamu, Mungu ataka kulisema la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu. Kumbe tunapata fundisho katika aya hii, miongoni mwa malengo ya Ramadhan moja ni kupata ucha Mungu. Na hii aya Mungu kabainisha wazi kwamba hii ibada ya kufunga sio kwamba tumeletewa sisi tu, bali wenzetu waliopita kabla yetu tayari wao waliletewa hii amri ya ibada ya kufunga. Ndio maana hapo aya Mungu aliposema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyoandikiwa, bimaana walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Kwa ndugu zangu watukufu wa Islam, Lengo la kwanza la Ramadhani ni kuwa wacha Mungu, na kwa maana kwamba tuwe makini katika kuifunga ibada hii ya saumu ya Ramadhani. Na umakini ni upi? Ni ule wa kuichunga hii ibada, kwa maana yale ambayo yanabatilisha saumu wewe unajichunga nayo, yale ambayo ni makruhu katika ibada ya saumu wewe unajiepusha nayo, sunna za saumu wewe ndio unazikithirisha kuitengeneza ibada yako, mambo ambayo yanabatilisha saumu wewe unaepuka, mambo ambayo yanapunguza thawabu na fadhaili za saumu vile vile wewe mambo hayo unaepuka. Hapo ndiyo saumu yako itakuwa vizuri na utakuwa miongoni mwa ambao wamepata lengo hili ambalo Mungu alolisema la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu, ili muwe wacha Mungu kwa sababu ya kufunga kwenu. Watukufu Islam, masikitiko ni kwamba wapo baadhi ya Waislamu wao wakati kama huu ambao tayari Ramadhani tuko nayo karibu, ayo ndio ipo njiani na gonga hodi inataka kuingia, au wenzetu wengine tayari wameshaipokea. Sasa wapo baadhi ya Waislamu wao wanakaa mpaka sasa wanaendelea ati wanamaliza kufanya dhambi. Ndugu yangu Muislamu, maisha gani haya wewe unayohesabu kwamba muda wako wa dhambi bado upo tu? Ni maisha gani haya wewe wa kuhesabu dhambi baada ya kulitafuta lengo la uchamungu? Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, tujitahidi na tutahadhar na jambo ambalo la kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusije tukalikosa lengo miongoni mwa malengo ya ibada ya saumu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atupe taufiki ya kuweza kufanya kheri biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutaendelea katika kuyazungumza miongoni mwa malengo mengine ya saumu hii, saumu ya Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.